Mdogo wa kupanga mipango. Yaani katika madiwani pale, huyu bwana unaweza ukamdharau, lakini kwenye mipango yake, yaani saizi ametiririka zile hesabu bila kusoma popote. Tunataka madiwani wa aina hii, sio anakuja kiongozi alafu unasema unajua karatasi nimesahau nyumbani. Huo sio utaratibu. Diwani wenu anaupiga mwingi jamani, pigeni makofi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hata vitabu vinasema aliyenacho ataongezewa. Mimi niwahakikishie huyu diwani wenu atafika mbali. Sasa niwaombe wana Usolanga, maana hapa nazungumza asilimia kubwa wana Usolanga au wanakata ya Malenga Makali. Ukifika wakati ndio tunakanganyana. Na mimi niwaambie kinachotupa nafasi ya kupata miradi ni kwa sababu ya zile kura. Zile kura huwa zinaakisi jambo. Sasa ukifika mahala huwa tunapotezana. Inondi bahuse nyenye wanya Usolanga. Inzuki yeili mpango na inzuki yeitumbira pambiki. Pewisaka ubakule witala ilikuya. Witala ilikuya. Yeili mpango. Ino mkisi ugugwe mpango. Isimwinga sila sesike sinumbira sila sisupa ela sina lugendo lwao. CCM oye. Upata matuna hela ubakula na uki usukuli. Sikulumanga hela alafu wakukuusa ukitigenda hangefisile kwinanzuki yitumbira ipo ndi bangu kubakula. Sio kweli. Wanawaeleza, wanawaambia. Sasa huwa tunapotezana wapi? Haya maendeleo mnayoyaona haya ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine. Chama hiki kilijipambanua, kilileta posa kwenu, posa ya maendeleo. Posa ya maendeleo ni ile ilani yenye kurasa 303. Sasa leo unakuja huku, ukifika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji, utaona tayari tunachanganyana hapa hapa Usolanga. Mwisa Kasosoli. Atunendi usa Mwisa Kasosoli. Kazi hii nzuri. Yaani hapa hakuna hata maswali, kazi nzuri. Nyinyi sasa mnatakiwa watu wanaokuja kila mmoja kwa nafasi yake aeleze kazi ambazo zimefanyika na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima wote tueleze, sio mtu anabaki peke yake. Katibu wewe ni